Ndugu wananchi, mikataba iliyosainiwa leo hapa ni sehemu ya miradi inayotekelezwa kupitia mradi wa TACTIC. Tayari katika mradi wa TACTIC, fedha za mradi ile awamu kundi la kwanza, ambayo pia manispaa ya Tabora ipo kwenye kundi la kwanza, kundi la kwanza ambalo lina miji 12 ikiwemo manispaa yetu ya Tabora, tayari fedha zimeanza kutumika kwa mikataba ya awamu ya kwanza ambayo ilisainiwa kwa pamoja tarehe 23 Septemba 2023 na utekelezaji wa mikataba hiyo kuanza mwezi Novemba 2023 kwa mkataba wa kipindi cha miezi 15. Mkataba kwa upande wa manispaa yetu ya Tabora ulihusisha ujenzi wa kilomita 10.7 za barabara za mjini kati kwa kiwango cha lami ikijumuisha mitaro ya pembeni, yani side drains. Ndo haya niliyokuwa nazungumza kwamba kilio chenu ndugu zangu wa Tabora, Mheshimiwa Rais anakisikia, anafahamu changamoto za miundombinu mlizokuwa nazo katika manispaa ya Tabora, na ndio maana anaongeza bajeti ya TARURA, lakini analeta miradi kama hii ya TACTIC ambayo inaenda kugusa na kuleta suluhu katika miundombinu ya barabara katika manispaa ya Tabora. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo katika awamu ya kwanza ya mradi huu wa TACTIC kwa manispaa yetu hii ya Tabora, ile package ya kwanza ambayo ilihusisha ujenzi wa kilomita 10.7 za barabara, lakini mitaro hii ya pembeni side drains, lakini njia za watembea kwa miguu, lakini kufunga pia taa za barabarani zenye kutumia mfumo wa umeme jua, yani solar street lights, zote zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 16.5. Ndugu wananchi, awamu ya pili sasa, package 2 ya mradi kwa miji 12 ya kundi la kwanza ambayo na sisi manispaa ya Tabora tumo sasa kwenye kundi hili. Sasa awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi itahusisha ujenzi wa vituo vikuu vya mabasi, vituo vya daladala, masoko na bustani za mapumziko ambapo mikataba yake inaendelea kusainiwa. Na sisi sasa katika manispaa ya Tabora mikataba hiyo imesainiwa leo na inahusisha ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Inala pamoja na uboreshaji wa soko kuu la mjini kati katika manispaa ya Tabora ambapo mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 19.95. Nataka niwaambie kwamba leo tumeshuhudia kabisa utiaji saini wa miradi ambayo itakuwa ina tija kubwa sana, utiaji saini wa mikataba kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ambayo itakuwa ina tija kubwa sana kwetu sisi watu wa Tabora. Na nataka niwaambie tija chache tu ya miradi hii ambayo tumeshuhudia inatiwa saini, mikataba yake imetiwa saini hapa mbele yetu. Nataka niwaambie katika ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi Inala, baada ya ukamilishaji wa mradi huu, pale utakapokamilika, jengo letu hili la kituo cha mabasi pale Inala litaweza sasa, yani litakapokamilika hili jengo letu la kisasa kabisa, litaweza kuwa na vizimba kwa ajili ya wafanyabiashara mbalimbali, lakini ikiwemo kundi maalum kabisa hili la kina mama lishe ambao na wenyewe watapata sehemu ya kufanyia shughuli zao za ujasiriamali. Lakini katika kituo chetu hichi cha mabasi eneo la Inala, tutakuwa sasa na uwezo wa kupokea mabasi 37. Hapo mwanzo uwezo ulikuwa ni mabasi 25, lakini madaladala tutatoka sasa uwezo wa daladala 20, lakini tutaenda katika daladala 35. Hapo mwanzo kulikuwa hamna sehemu kwa ajili ya kuweza kuwa na wafanyabiashara wa bajaji na pikipiki, lakini sasa kwa jengo la kisasa kabisa hili litakalojengwa hapo, kutakuwa kuna maeneo maalum kabisa ya wafanyabiashara wa bajaji 28, lakini wafanyabiashara wetu hawa ambao wanaweka pikipiki zao 50. Nani kama Dr. Samia?
Kutakuwa na maegesho ya baiskeli, lakini kutakuwa kuna maegesho binafsi 142. Lakini tunafahamu kwamba kuna kituo pale cha polisi, lakini kipo katika eneo dogo, kitaenda kuboreshwa hichi kituo cha polisi. Na tija kubwa kabisa tutakayoipata kwenye mradi huu upo kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwenye ukusanyaji wa mapato tutatoka kwenye mapato ya milioni 761.4, sasa tunaenda kwenye ukusanyaji wa mapato kwa mwaka bilioni 1. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Tunatarajia sasa kujenga majengo mawili. Moja ni soko kuu la hapa Tabora manispaa, lakini pia tunakwenda kujenga stendi kuu ya Tabora. Na stand hii upande wa soko nianze na soko, lakini pia tuna stendi na mkandarasi anaitwa Sihotech Engineering Company Limited akiungana na AMJ Global Multi Contractors Company Limited. Huyu Sihotech, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kampuni ya Kitanzania, ni ya wazawa, na tuna imani kubwa sana kwamba wataonyesha mapinduzi makubwa katika ujenzi wa miundombinu yetu, kwa kuwa miradi mingi ambayo tumesaini mikataba yote ni makampuni ya kutoka China. Tuna imani kubwa kwamba kampuni hii sasa, kwa sababu ni ya kizawa, haitatuangusha, na tayari tuna mfano wa sehemu nyingine ambayo ameanza kufanya kazi, tunaona utendaji wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa hili pia hatotuangusha kwa hapa Tabora. Gharama ya mradi ni bilioni 19 milioni 952 655 na 995 bila vati, na tunatarajia mradi huu utekelezwe kwa miezi 12 kuanzia tarehe 15 Disemba 2024 mpaka tarehe 14 Disemba 2025. Na vyote vitaambatana na uboreshaji wa soko la mjini pamoja na ujenzi wa stendi ya mabasi eneo la Inala. Lakini tunaye msimamizi mshauri ambaye ni Unitech Civil Consulting Limited inayo associate na UWP Consulting. Zote zinafanya kazi ya usimamizi kwa gharama ya bilioni 1 milioni 472 na 346 elfu. Mradi huu una kazi nyingi unazofanya, sio tu ujenzi wa miundombinu, lakini pia kuna uandaaji wa zile mipango kabambe, yani master plans katika miji 19 ambayo imebakia. Miji yote mingine 26 tayari ishaandaliwa mipango kabambe kwa kutumia miradi ya ULGSP pamoja na TSCP. Na kwa sasa hivi tukianzia na kituo kikuu cha mabasi cha Inala, kwa sasa hivi hakuna stendi pale, na tunatarajia kuwepo na maeneo kwa ajili ya mamalishe. Kwa sasa hivi hakuna, lakini tunategemea yawe 12. Mabasi ambayo kwa sasa hivi tunategemea yawe idadi ya mabasi tunayoitarajia ni mabasi 37, lakini idadi ya bajaji tunategemea mabasi idadi bajaji 28 zitakuwa na parking pale. Kwa maana haya maeneo tayari yameshakuwa allocated. At a time tunaweza tukapaki mabasi 37, lakini tunaweza tukapaki daradara 35, lakini tunaweza tukawa na bajaji pia 28, pikipiki 50, baiskeli 48 na maegesho ya watu binafsi 142. Kwa sasa ukiangalia stendi iliyopo, mapato yanayopatikana ni laki saba, milioni 761 na laki nne, lakini tunategemea kufikia 1 billion baada ya ujenzi wa stendi mpya. Kwa upande wa soko, kwa sasa hivi tuna wafanyabiashara 848 Ambao tunataka baada ya ujenzi kukamilika kuongeza kufikia 954. Na kwa hiyo vizimba ni hivyo 848 na tunaongeza vizimba 954. Lakini tutajenga pia kituo cha polisi. Mapato yanayopatikana kwa sasa ni milioni 500. Tunategemea kuongeza mapato kufikia bilioni 1 na milioni 200 pindi mradi utakapokamilika. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ufupi naomba kuwasilisha. Asante.
Gharama za mkataba ni bilioni 19.9, karibu bilioni 20 hivi. Muda wa utekelezaji ni miezi 12. Mkataba unasainiwa leo tarehe 5, unaanza utekelezaji tarehe 15 hadi tarehe 14 Disemba 2025. Naomba tuwapigie makofi mengi sana ya kutosha. Tuwaonyeshe Watanzania. Kwanza tuonyeshe meza kuu. Tuwaonyeshe meza kuu kwamba tumemaliza, limewezekana, deal done. Naomba tuwaonyeshe Watanzania kwamba hili nalo.